E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa nasogezeana za moto moto ambazo hizi zimeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu hii ni moja kati ya issue ambayo of course imezidi kublow up na kupata headline katika mitandao ya kijamii right now, na hii tumezidi kuona kuanzia South Africa pale mpaka hapa 255, mambo yamezidi kuwa ni moto sana sana sana, kwa sababu ni inamuhusu celebrity mkubwa sana kutokea kipande cha South Africa ambaye huku sisi tunapenda kumuita kama ni mzazi mwenza, kwa sababu kwa upande wa 255 bwana alishafanikiwa kuweza kudate na celebrity wa huku na kufanikiwa kuweza kupata naye watoto wawili ambaye of course wanaitwa ni Tiffah na Nillan. So mpaka hapo nahisi umeweza kunipata ni nani ambaye namzungumzia, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ambaye of course bwana alishaifanikiwa kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz ambaye ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutokea hapa 255, na katika engo ya music amezidi kuonekana ubaya wake ambao amekuwa akiufanya, na huu bwana umezidi kumfanya pia anajikuta anazidi kupata soko kubwa na kuzidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana kuanzia ndani na nje ya nchi, kwa sababu kuna soko la ndani bwana katika muziki, lakini pia kuna soko la nje katika muziki. So yote mawili bwana amezidi kuonekana kwamba anamkubali sana Diamond Platnumz kutokana na zile ending products ambazo amekuwa akitoa za kuwa anatoa creativity ya hali ya juu, lakini pia anafanya investment kubwa sana katika mziki wake ambao of course imekuwa ni paid off sana na imekuwa ikimlipa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hii bwana ni issue ambayo of course imekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu imeweza kumfanya pia hata Zari the Boss Lady kuweza kuvurugwa kichwa kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kujikuta kwamba right now yupo katika mazingira ambayo ni hot sana sana sana, na nyumbani kwake anapaona kama vile ni moto fire, kwa sababu toka Diamond Platnumz atue kipande cha South Africa na kuondoka, basi limekuwa ni bomu kubwa ambalo ameweza kuliacha pale. Kumbuka kwamba alitua siku ya kuweza kusupport birthday ya mtoto wake ambaye ni Tiffah ambaye aliweza kumpata na Zari the Boss Lady, na baada ya hapo tu, baada ya kusepa bwana, gumzo kubwa limekuwepo pale, ni kama vile ameweza kutimua vumbi na kuweza kuachia majanga yaendelee pale, kutokana kwamba mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ameweza kukasirishwa sana na scenario ambazo Zari kama vile amekuwa akimfanyia, ni kama vile amekuwa akimpiga matukio mengi sana ambayo of course yamezidi kumfanya pia sometimes anapoteza zile sifa za kuonekana kwamba yeye ni mwanaume na vitu kama hizo. Na ni mbaya zaidi ni kwamba Zari the Boss Lady aliweza kufunguka kwa kuweka wazi kwamba mpenzi wake ni kama vile anakuwa anajisahau kwamba yeye ndiye ambaye ni over the control wa familia yake, ndiye ambaye amekuwa akiitunza familia kuanzia kuihudumia chakula na vitu vyote ambavyo viko pale nyumbani kwake, lakini yeye amekuwa hafanyi hivyo wala kusupport nyumba yake au familia yake kwa namna moja au nyingine, hata kwa kutoa chakula, kwa kuweza kuhakikisha attention na kwa kubwa watoto wanaishi vizuri na vitu kama hivyo. So hii ni kauli ambayo of course iliweza kuonekana kama vile imeweza kumkasirisha sana Shakibu ambaye mpenzi wake. So kuna vurugu kubwa ambalo limeweza kutokea kutokana na kwamba haya yote ambayo ameweza kuhappen, imeweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ndio amekuwa ni reason, kwa sababu alifanya surprise nzito nyumbani kwa Zari the Boss Lady kwa ajili ya kumsupport mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah na Nillan kwa ajili ya kuweza kuwaona. Kumbuka kwamba hao bwana ni watoto zake ambao aliweza kuwapata way back kipindi ambacho wako kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini so long time wamekuwa hawaonani kutokana na ratiba pia za Diamond Platnumz kwenye engo ya music. Tumeweza kumuona akiwepo nje so many times akiperform kwenye maeneo tofauti tofauti. Tumeweza kumuona Afrobeat au sibena Afro Nation Portugal kule aliweza kuperform, lakini pia alienda Barcelona, lakini pia Spain, Italy, huko sehemu zote pale France, huko kote bwana amekuwa akizunguka so many times. So ile ratiba ambayo iko tight ndio ambayo imekuwa ikimfanya sometimes anakuwa anashindwa kuweza kulink up na watoto ambao ameweza kuwapata na wazazi wenza, anaweza nikasema kwa Zari the Boss Lady. Vivyo hivyo kwa Tanashadona ambako huko ana mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, kitu ambacho of course baada ya kuweza kuona kwamba siku ya birthday ya mtoto wake imefika na hakufanikiwa kufika, basi akaona ni bora aweze kufanya surprise. Ile surprise ndio ambayo imezua mgogoro mkubwa na kuweza kumwachia vidonda vikali Zari the Boss Lady na kuweza kujikuta amevurugwa kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course inazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu huyu superstar ama ni Diamond Platnumz amezidi kuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na wengi wakiongelea hii scenario kwamba kama asingefanya surprise hiyo ya kufika nyumbani kwa Wa Zari the Boss Lady, basi huenda hichi kitu kisingetokea wala ugomvi usingetokea kati wa Zari the Boss Lady na Shakibu, kwa sababu sio mara ya kwanza kuweza kuwaona wameingia katika quarrels kama hii. Hii ni mara kama ya pili hivi kuweza kuona wameingia katika interruption kama hii, na ugomvi wao bwana ukawa mkubwa na ukazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana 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 sana, na of course umezidi kuwashtusha idadi kubwa ya watu kutokana na kwamba hata manager wa Zari the Boss Lady akajikuta anatia neno kwenye hili swala, kwa sababu pindi ambapo issue inamhusu Zari the Boss Lady ni kama direct inamhusu hata yeye manager kwa namna moja nyingine. That's why kama aweza kufunguka kuweza kuweka wazi vitu kama hivi na kujua kwamba anything bwana kinachomuhusu Zari the Boss Lady lazima akiweka wazi na kuweza kumponda sana pia Shakibu kwa kuweza kudai kwamba Shakibu bwana amekuwa akipoteza thamani kubwa sana ambayo amekuwa akipewa na Zari the Boss Lady. Na hii bwana ni kutokana kwamba watu wengi pia wamekuwa wakiadmire kutaka kupiga hata picha tu na Zari the Boss Lady ili waweze kuendelea kupata ile fame na vitu kama hivyo, kitu ambacho kwa Shakibu amekuwa na advantage kubwa ya kuweza kukutana na Zari the Boss Lady na kujikuta akajenga brand ambayo of course ingekuwa paid off sana kwa kutengeneza pesa nyingi zaidi, lakini yeye hajaweza kufanya hivyo, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya aonekane kama ni loser. That's why hata Zari the Boss Lady anakuwa na nguvu pia kuweza kumkejeli katika namna kama hiyo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa gumzo kweli kweli, kwa sababu huyu superstar bwana anazidi kuonekana kwamba anazidi kwenda viral kila siku na anazidi kushika hatamu, kwa sababu Diamond Platnumz anachukuliwa kama ndo reason ya scenario hii kuweza kutokea, kiasi kwamba mpaka Zari the Boss Lady ni kama vile amezidi kuvurugwa, na mbaya zaidi ni kwamba hawezi tena kuweza kurudi kwa Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, na hii pia inazidi kumfanya kujikuta kwamba yuko lonely kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.